Hii ni sehemu ya tatu ya taarifa inayohusu sakata la wamachinga jijini Arusha, ambapo taarifa ya kwanza ilikuwa maandamano ya wamachinga hao katika soko la Kilombero yaliyofanyika usiku wa Aprili 28 mwaka 2023, wakidai machinga mwenzao alipigwa na mgambo na kujeruhiwa katika sehemu za mwili wake. Wengine wakafika mbali zaidi na kudai mwenzao huyo ameuawa. Sehemu ya pili ya taarifa hiyo ni taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Arusha ambaye ndiye mkuu wa wilaya hiyo Bwana Felician Mtahengerwa, iliyodai kitendo cha wamachinga hao kuandamana ni siasa zinazotumiwa na wanasiasa wenye nia ovu ya kumuhujumu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika juhudi zake za kuinua sekta ya utalii kupitia filamu ya The Royal Tour Tanzania. Hii ni sehemu ya tatu ya habari hiyo ambapo tumezungumza na viongozi wa wamachinga mkoa wa Arusha, na hapa wamekanusha baadhi ya taarifa zilizozagaa katika mitandao ya kijamii kupitia wamachinga, lakini pia wakiwaonya mgambo.
Mimi naitwa Amina Njoka, ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Arusha na ni mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa ya Machinga. Kwanza kabisa namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuteka pamoja sisi wa Machinga na kuitambua serikali. Tukio la juzi, ukweli wake wa kwamba kuna mtu amekufa halina ukweli. Hakuna mtu aliyekufa Machinga yoyote. Ya changamoto ilikuwepo baina ya huyo mtu ambaye yuko chini ya mti na mgambo. Walikwaruzana pale, wakashikana pale, wakapelekana pale depo. Lakini kama kuna mtu amefariki hayupo, kama labda akapasuliwa hayupo. Kwa tamko hili nalitoa kama mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Arusha kwamba sisi wa Machinga tunaheshimu serikali na tunamheshimu sana rais wetu, kwamba ana lengo zuri ya kutukusanya. Kwa naomba sana wamachinga wangu wote wa mkoa wa Arusha kwamba tuwe wasikivu, tuwe watulivu, tusiwe na mhemko wowote. Kama jambo lipo, serikali yetu ipo na serikali ndio baba yetu ambaye jambo likitokea tunakimbilia. Na mambo mengine yako ndani ya mkoa, changamoto zingine ziko ndani ya mkoa. Sisi kama wamachinga toka miaka yote tunaishi vikao changamoto zetu kwa kutatua kwa kukaa na serikali. Kama serikali tumeona kwamba hapa haijatendea haki, tunakaa na viongozi wa serikali tunashauri. Lakini jambo lingine kama mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Arusha kuhusu mgambo, kila siku mimi huwa naongea, mgambo hawatumi kupiga watu. Mgambo wanatumwa kuangalia mambo yale ambayo yametumwa na serikali ili kuepuka kuchonganisha serikali. Mambo yamekuwa ni mengi, yamezagaa, kwa mtu amekufa, amefariki. Hapana, hakuna mtu kwenye mkoa aliyekufa. Mambo mengine yako ndani ya mkoa. Mimi bado nakemea kuhusu swala la mgambo. Hata ili swala waziri alipokuja hapa nililikemea kwamba ifike hatua mgambo waache watu wawe huru, sio uhuru, wamepewa muda wao mgambo. Kufika saa 12 ndio ulinzi wao. Lakini anapofika mpaka saa 1 mpaka usiku kwenda kwa kamata wa machinga, hilo swala sisi kwenye utaratibu wetu halipo.
Kwa majina naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa soko namba 68 wa Machinga. Ndugu mwandishi wa habari, nashukuru sana leo kuweza kutembelea na kuweza kuongea na uongozi au mwenyekiti wa soko namba 68. Kwa kweli kuhusu swala la Ijumaa lililotokea, mimi nilikuwa mhanga kuingia saa 2 na kama dakika 10 eneo la depoti. Kulikuwa kuna machinga maeneo ya chini ya mti, alikuwa akifanya biashara yake sehemu ambazo sio rasmi, lakini baada ya kuwa anafanya biashara walipita askari wa jiji wakaweza kuchukua ule mzigo wake pamoja na yeye wakampeleka pale depoti. Baada ya kumpeleka depoti kidogo ilitokea sintofahamu. Kama unavyojua sisi machinga huwa mara nyingi tunakuwa na ile muamko. Muamko ni kitu ambacho kinaonekana kwamba hata kama kitu hakijawa kibaya sana kwa muda huo, basi kitabadilishwa kuwa ni kibaya. Ilifika wakati baada ya kutokea vurugu sana pale depoti, nilipigiwa simu na baadhi ya viongozi, kasema mwenyekiti pamoja na viongozi wenzako, na kwa sababu mimi niko karibu na eneo lile la depoti, niliweza kutoka mimi pamoja na katibu wangu na uongozi wangu mwingine tukafika eneo la depoti. Kufika eneo la depoti pale nikakuta machinga kweli wana jaziba. Kama unavyojua machinga anakuwa na jaziba sana, mtu kashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni hajauza. Kwa hiyo unakuta kitu kidogo tu basi anakuwa mkali zaidi. Tukapata nafasi ya kuingia ndani ya depoti mle kwenda kuangalia yule machinga ambaye amekamatwa, na huku nje uvumi ilikuwa ni kwamba ameuawa. Basi nilipewa onyo na machinga kwamba mwenyekiti, unaingia ndani, lakini tunaomba kwamba ukifika ndani awe amekufa utoke naye na awe hajafa utoke naye. Basi nilivyoingia kule ndani nilimkuta machinga yule ambaye anasadikiwa kwamba amekufa kwamba amesimama na ana nguo zake amezishika. Basi nikaongea na baadhi ya viongozi ambao wamefika pale, nikamwambia jamani, ili kuweza kutuliza jaziba la machinga hapo nje, mnipe huyu machinga nitoke naye nje. Kishatoka naye nje kidogo atakuwa na ile amani ya kuona kwamba mtu hajauawa. Na kweli walinipa, nikatoka naye. Baada ya kutoka naye kufika pale nje, nikatumia mwanya huo huo wa kwamba jamani, kama ni huyu mimi naomba tutulie, tuangalie Ni nini cha kufanya kuliko huu usiku mkisema kwamba muendelee na masuala ya kelele au vurugu, kweli hapa inaweza kaja katokea hatari ya kuumizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Basi bahati nzuri machinga wanielewa, na bado pia palikuwepo na kiongozi wa serikali kama mtendaji, naye akajaribu kuongea nao, wakiwepo viongozi wa chama. Tunashukuru sana viongozi wa chama walifika muda ule ule wakajaribu kutuliza nao jaziba lile, na kweli walivyotuelewa wakaambiwa kesho saa 4 waweze kufika kwenye ofisi ya mtendaji ili tuweze kuongea. Ule uongozi uliopangwa uje ongee ikawa bado hujafika. Basi machinga wale wakakaa pale wakaanza kuondoka. Baada ya kuondoka sijaelewa tena ni nini kilichotokea tena, ikaonekana sio yule ambaye anasadikiwa amekufa ambaye nilimtoa mimi ndani nikamweka nje. Sielewi nani tena mwingine ambaye mpaka anaonekana kwamba amezidiwa, yuko hoi, na ukiangalia mimi nilomtoa ndani alikuwa anatembea na alikuwa ni mtu ambaye pia kuongea anaongea. Sasa sielewi hapa tatizo kuna nini hapa. Kweli sintofahamu ilitokea na nakili kweli ilitokea. Lakini mimi kumuona kwamba kapigwa, mimi nakaa soko namba 68 na yule mtu alikamatiwa chini ya mti. Mimi kusogea eneo la tukio ni eneo ambalo liko karibu na eneo langu la kuweza kwenda kutuliza ile jaziba ambayo ilikuwa inatokea kati ya machinga na askari wa jiji. Yule ambaye mimi nimeweza kumtoa kule ndani ni yupo, hajafa wala hakuna mtu alokufa. Hakuna mtu alokufa, ila bado narudia, sijaelewa tatizo ni nini mpaka kuna sintofahamu ambayo inatengezwa. Hilo nadhani tutaachia serikali yenyewe itachunguza, itabaini, na naomba ikibaini kwamba kuna mtu ambaye anajaribu kutengeza mazingira kama hayo, wachukulie hatua kali, kwa sababu machinga ni mtu ambaye kwa kweli anashinda kwenye jua. Anaposhinda kwenye jua akiwa hajauza, basi sumu zote zilikuwa hajauza anakaa nazo kichwani. Kitu kidogo yeye ukimtumia basi atakuwa kama pilipili unavyoona. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali iangalie kwamba ni jinsi gani, hata kama machinga yule kapigwa, lakini sisi viongozi tuwe walimu wa kufundisha machinga yetu kwamba hebu tuache tufuatilie kwa utaratibu. Hakuna kitu kizuri kama mkifuatilia utaratibu. Utaratibu ni kwamba kweli kapigwa kwa jinsi ambavyo waliona wameona kwamba kapigwa, lakini mimi sijaona akiwa kapigwa sababu nilifika pale kwa niaba kutuliza jaziba. Lakini mimi ninachoomba serikali kweli ifuatilie swala la kwamba huyu anayeeneza uvumi basi wamchukulie hatua kali.